My people, hello my friends, hello Senior Dave TV fans, how are you doing? We nimewamiss jameni, 5 days now. Hey, sijawaona jameni, sijaunda video jameni, kuwamisi nayo we. Anyway, mko aje? Mtandao bado iko na ile kamati ya wivu, yaani tunasemaga ile ni kamati ya Herode. Tukiingia katika Biblia ni kamati ya nani? Ya Herode. Yeah, they want to kill Senior Dave. Yaani hawa jamaa wakiona tu Senior Dave kwa sanduku, kwa jeneza, wow, hiyo ndio itakuwa furaha yao. Wakiona DCI Fredrick kwa jeneza, bas watakuwa wametosheka. Lakini kabla hawajawaona kwa majeneza, bado watawapiga vita. Na sasa kwa sasa hivi tumezoea vita. Okay? We are okay with vita kwa sababu unajua wao wimbo tu ni changisha michango, feki michango, feki michango. Hata Pastor Elijah ako na matanga, lakini unapata mwanaume amepanua tu vizuri kimdomo, anasema matanga hakuna. Okay, si kwa ubaya, lakini siku moja wakati itafika kwako ndio utajua kumbe kwa hii dunia kuna kitu inaitwa matanga. Wacha kama mwingine amepatwa na msiba, mwache akaomboleze kwa upole. Kama wewe unaona mwenzako hana msiba, basi let God judge, not you. So, Team Senior Dave, let us focus. Niliwaambia, niliwacha ni kama nimewaambia to focus. Wacha kusikiza vitu za hao watu wenye hawana akili. Watu hawana akili kabisa. Niliwacha mwingine akisema, oh, wamama wa Gulf, wamama wa Gulf. Sisi ndio tuko. Ebu ona tuna metameta tu. Ona mashavu tuna grow. Lakini unapata ke mwingine kako pale kanatusi wamama wa Gulf wamengojea mshahara wa Mwarabu, na unajua kanatutusi na pia ako kako Uarabuni. Na ukikaangalia vizuri kamekauka. Yaani sijui Mwarabu anakawekelea na kazi, sijui. Yaani huwa nakaangalia tu kakipiga Senior Dave vita, kamekauka kama zile kuni tulikuwa tunapeleka kwa matanga primary. Kamekauka na kanasema hako Gulf. Jameni, look before you leap. Look before you leap. Hao ni akina Pinky. Muko tu kusema wamama wa Gulf wajinga. Yes, tuko wajinga. Tunajua sisi ni wajinga. Na Mungu alitumba wajinga. That's why tunasaidia. That's why tuna support. Okay? Wacha kukauka kama kuni. No, hebu angalia mwili uko na afya kama mtu ako kwa Mwarabu. Wewe uko kwa Mwarabu lakini umekauka. Eh? Utadhani umepigwa na shock ya stima. Jameni. Jameni. Nini inawasumbua? Niliwacha malaika akionyesha watu tumbo kwa mtandao. Kuliendaje? Ako sawa? Ya, tunataka enemies wakuwe sawa. Niliwacha kama anasema, oh, pastors are fake. Baadaye nikaona, oh, humble pastor, oh, pole kwa matanga. Yani it means those people are confused. They don't know what they are saying. They are just confused elements. Okay? Na nikawaambia vizuri, Senior Dave anapigwa vita akiongozwa na hawa Waluhya. Anapigwa vita sana sana na Waluhya. Wakikuyu ni backup tu. Unaelewa? Wakikuyu ni backup. Ni backup, Wakikuyu ni backup. Lakini ukiangalia sana vizuri, wale watu ambao wanapiga Senior Dave vita ni Waluhya, akiongozwa na Dande, ukuje kuexposinga. Sometimes nilikuwa naona Doreen, ukuje kwa Pinky. Hao wote nimetaja ni Miluya. Ndio wanapiga Senior Dave vita. Yaani watu ambao wamejaa mawivu. Watu ambao hawataki mwingine aendelee. Jameni, utapiganaje na mtu mwenye ako na gari na wewe hauna hata pusi kwa nyumba?
Hauna hata kapaka kakulamba maziwa kwa nyumba, unapigana na mtu anaendea kwa gari. Jameni, nyinyi hamuoni aibu? Hamuoni aibu kabisa? Ehe. So I'm back. Tuende nalo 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 nalo, si ndio? Lakini as Team Senior Dave tumezoea vita, tumezoea matusi ya tutachanga hadi suruali zetu ziraruke. Eh, okay? So don't worry, pale pa kuchanga tutachanga. Kuna mwingine akaniuliza ati wewe unasema changa changa na huchangi. My friend, sio lazima mtu akichanga ajulikane. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Toa kwa moyo wako, Mungu naye atakutendea mahali pengine. Utakuwa kwa shida, hata yule ambao ulisaidia, kama vile tunasaidia Senior Dave, maybe hatakuwa karibu, lakini kwa vile Mungu ataona ulikuwa unasaidia mahali, atakupa mtu wako pia, na wewe atakusaidia kwa sababu ya ile roho yako nzuri. Kwa hivyo sisi hata mseme hatuna akili, but akili yetu iko na Mungu ndiye alitupa na tunaitumia vizuri. Nyinyi ndio mtumia akili zenu vizuri, mnatumia akili zenu vibaya, yaani mumejaa makaudang kwa akili zenu. Okay, so hope, najua mnaenda mkichoka. Mnaenda mkichoka, mnaenda mkichoka. By mwezi wa tano vile Pastor Elijah alisema, mtakuwa khalas, yaani hamtakuwa na say, hamutakuwa na say. Okay, yeah, so sometimes keep quiet tu, msianze tu kurusha midomo pepe pepe pepe. Na mtu mwenye anakurushia mdomo anaishi na mama yake kwa nyumba, jameni, hata ana isimba peke yake. Ogopa wanadamu jameni, ogopa wanadamu. Mimi ninaenda na ninarudi. Unajua niko na kazi mingi ya kuwatch video za Senior Dave wakati nimekuwa offline. Niko na kazi ya kuwatch. Nimewatch karibu tatu pale nne. Tena niende kwa True K, nimewatch mbili, bado zingine. Ni kwa Freddy bado sijaingia, but nang'ang'ana, wacha ni watch. Okay? Tuko pamoja guys. Subscribe to my channel. Nimeenda na nikarudi nikapata hakuna mwenye ame unsubscribe. Thank you. Continue subscribing to Nelly TV. Tuko pamoja siku zote, kila wakati. Na kwa hii channel hatupendi wivu, hatupendi uchoyo, hatupendi mambo per. No, sisi ni watu wa Mungu, maana watu wa Mungu ni wale wanaitwa wajinga. Watu wa Mungu ni wale wanaitwa wamama ambao hawana akili, wako Gulf. Yeah, tunakubali maana kama ni Mungu alifanya hivyo ama kama ni mwanadamu, hatutaki kujua, maana tuko wazima, tunamshukuru Mungu, tunakula cha halali. Okay, yeah, tunakula cha halali, hatukuli ile ya kupewa kuharibia mtu jina. Mm-mm. We are safe. We are safe. Okay? So, bye bye guys. Continue subscribing to my channel. Na Mungu akubariki. May God bless you. Eh? Kama mko na Mungu, imagine kama uko na Mungu tunanona tu hata kama unafanya kazi unanona tu free, for free, for free. Bila stress. Lakini watu kwa mitandao wako na stress na Senior Dave, yaani saa hii wamebaki mashingo. Yaani ukiangalia mtu shingo hivi unashangaa. Huyu mtu na hii kelele anapiga online, hata kunona peke yake hawezi nona jameni. Hawezi nona tu. Na ameishi asubuhi Senior Dave, saa 7 Senior Dave, saa 11 Senior Dave, saa 1 usiku Senior Dave, saa 8 za usiku anafaa kuwa anaondoa mapepo yake, bado tu kwa Senior Dave jameni. Simwachane na huyo kijana Mkikuyu. Simshughulike na maisha yenu. Kama hajakuibia pesa yako, si wewe ushughulike na maisha yako. Mbona unampiga vita? Unampiga vita na hata imagine haanguki. Imagine bado anaendelea.
Imagine bado subscribers wanaongezeka. Imagine ako pale anaenjoy na familia yake, na wewe uko na stress ya kumtafutia tu vitu watu wenye hakuna. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Eh? Nonsense. Bye guys.